Marumo dhidi ya Yanga, dakika 90 za Yanga kumalizia mkia kwa Madiba. Usiku wa deni haukawi kukucha, ndivyo navyoweza kusema kuelekea mchezo wa nusu fainali ya pili ya kombe la shirikisho Afrika ambayo inatarajiwa kupigwa leo Jumatano, ambapo Marumo Gallants watawakaribisha mabingwa wa ligi kuu bara Yanga. Yanga wataingia katika mchezo huu kama mtu aliyekula ng'ombe mzima na sasa anakwenda kumalizia mkia kufuatia ushindi wa mabao 2-0 waliopata kwenye mchezo wa mkondo wa kwanza uliopigwa Jumatano iliyopita jijini Dar es Salaam. Je, Yanga wataweza kumalizia mkia? Hapa tunakuletea dondoo muhimu za mchezo huu kama ifuatavyo. Nikianza na rekodi zinawabeba wote. Kwenye mashindano ya kombe la shirikisho Afrika msimu huu, Marumo Gallants wakiwa nyumbani wamecheza michezo 6 mpaka kufikia hatua hii ya nusu fainali, ambapo wamefanikiwa kushinda michezo yote 6, jambo ambalo linawapa jeuri kubwa ya kuamini wana nafasi ya kubadili matokeo na kuishangaza Yanga. Yanga wao wakiwa ugenini kwenye kombe la shirikisho Afrika msimu huu wamepoteza mchezo mmoja tu kati ya michezo 6 ugenini. Wameshinda michezo 4 na kutoa sare mchezo mmoja, takwimu ambazo pia zinawapa jeuri Yanga kuishangaza Afrika pale kwa Mandela. Nabi kupangua kikosi. Kuelekea mchezo wa leo kunatarajiwa kuwa na mabadiliko makubwa kwenye kikosi cha Yanga kutokana na mfumo ambao amekuwa akiutumia kocha Nasreddine Nabi kwenye michezo ya ugenini ambayo ameicheza kwa nidhamu kubwa ya kujilinda kupitia mfumo wa 3-5-2. Kutokana na matokeo ya ushindi wa mabao 2-0 nyumbani, Yanga wanahitaji angalau sare kufuzu hatua inayofuata ya fainali. Hivyo inatarajiwa kocha Nabi atatumia sehemu kubwa ya wachezaji wenye uwezo mkubwa wa kujilinda, na hii ndiyo sababu alipumzisha sehemu kubwa ya wachezaji hao kwenye mchezo uliopita dhidi ya Dodoma Jiji. Kwenye mchezo dhidi ya Dodoma Jiji, Nabi aliwapumzisha wachezaji watano ambao wana nafasi kubwa ya kuanza mchezo wa leo, ambao ni Djigui Diarra, Khalid Aucho, Dickson Job, Ibrahim Bacca na nahodha Bakari Mwamnyeto. Kuhusiana na uwezekano wa mabadiliko ya kikosi chake kwenye mchezo dhidi ya Marumo Gallants, Nabi amesema hivi na nukuu maneno yake: Ukiachia mabadiliko ya kimfumo kuendana na mahitaji ya mchezo, tutalazimika kufanya mabadiliko kutokana na ratiba michezo mingi migumu ambayo imefuatana ili kupunguza uwezekano wa majeraha kwa wachezaji na kulinda utimamu wao wa mwili, amesema Nasreddine Nabi. Yanga wenyewe wanasemaje? Baada ya matokeo ya ushindi wa mabao 2-0 kwenye mchezo wa kwanza, kocha wa Yanga Nasreddine Nabi kuelekea mchezo wa marudiano amesema hivi na nukuu maneno yake: Nadhani mchezo huu utakuwa mgumu zaidi kwetu kulinganisha na mchezo wa kwanza, hasa kwa kuwa wapinzani wetu hawana cha kupoteza. Ukiangalia mchezo wa kwanza kwenye uwanja Mkapa, kama timu tulikuwa na mapungufu makubwa zaidi kulinganisha na wapinzani wetu, hivyo tuna kazi kubwa ya kufanya kutorudia makosa na kuzuia wapinzani wetu kutumia makosa tutakayoyafanya. Tunahitaji kuwajibika zaidi kwenye mchezo wa marudiano licha ya mtaji wa mabao 2-0 tulionao mpaka sasa ili kutimiza malengo ya kucheza fainali, amesema Nasreddine Nabi. Marumo wachimba mkwara mzito. Licha ya kikosi chao kukubali kipigo cha mabao 2-0 kwenye mchezo wa mkondo wa kwanza uliopigwa kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam, uongozi wa kikosi cha Marumo Gallants umeweka wazi kuwa una matumaini makubwa kupindua meza siku ya leo Jumatano. Akizungumzia mchezo wa leo, kocha Marumo Gallants Dylan Kerr amesema hivi na nukuu maneno yake: Tunafahamu ubora wa Yanga na tunajua hautakuwa mchezo rahisi. Kwenye mchezo wa kwanza tulicheza vizuri sana kipindi cha kwanza, tulizuia na kucheza kwa nidhamu kubwa.
Bila shaka tulikuwa na uwezo wa kumaliza mchezo kipindi cha kwanza kwa kuwa tulipata nafasi zaidi ya mbili za wazi. Kipindi cha pili tulifanya makosa, wakapata magoli mawili na kufanya tuwe na kazi kubwa zaidi kwenye mchezo huo, lakini wachezaji wanaonyesha ari ya kutaka mchezo huo na wanaamini tuna nafasi ya kubadili matokeo. Bado tunaamini tunaweza kucheza fainali na tutapambana kuthibitisha hilo, amesema kocha huyo. Ili kufuzu fainali, Marumo Gallants sasa wana deni la kupindua matokeo kwa kuhakikisha wanapata ushindi wa mabao 3-0. Serikali yamaliza mchezo nje ya uwanja. Achana na hamasa ya kununua kila bao kwa shilingi milioni 10 ambayo inaendelea kutolewa na Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, ambapo serikali imeendelea kutoa sapoti kubwa kwa Yanga kuelekea mchezo wao wa leo, ambapo amechangia kuwasafirisha mashabiki 50 ili kuungana na Watanzania waishio Afrika Kusini kuwapa sapoti ya ushangiliaji na kuihamasisha Yanga kufanya vizuri. Nikusihi mtazamaji kuendelea kutufuatilia kupitia Spotika Online TV, na kama bado hujasubscribe hujachelewa, cha kufanya ni rahisi tu, bonyeza alama iliyoandikwa subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele na utapata taarifa zote za kimichezo mara tu zinapotoka.